Bwana wetu Yesu Kristo apewe sifa. Karibu sana mpenzi mtazamaji, unaendelea kunifuatilia hapa katika chaneli yetu hii tunapojifunza kwa kina na kwa undani zaidi neno la Mungu. Kwa majina yangu mimi naitwa Isaya Benson, mwalimu wa neno la Mungu. Karibu sana. Kuna ndugu yetu hapa aliuliza swali, anasema Bwana Yesu asifiwe. Naomba kuuliza swali. Kuna tofauti gani kati ya kosa, makosa, uovu, maovu, dhambi na uasi au maasi? Naomba unisaidie mwalimu, nahitaji kujifunza. Ndugu yetu huyu amehitaji kujifunza hapa kwanza haya mambo matatu haya. Yes, kwa hiyo na mimi naomba nianze kulijibu kama ilivyo, nataka nianze kujibu. Kwanza, haya yote ni mambo tofauti kabisa, wala hayafanani kama vile Biblia inavyoelezea. Haya ni mambo matatu ambayo hayafanani kati ya uovu, makosa na dhambi. Ni vitu vitatu tofauti. Na leo nataka tuweze kujua, kwa sababu ndio maana nakuambia ili tuweze kumwabudu Mungu tunayemfahamu vizuri kwa uwema kabisa, lazima tuweze kujua na maandiko yanamaanisha nini au ni kitu gani. Nikisoma kitabu cha Kutoka sura ya 34 mstari wa 7, Kutoka 34:7 inasema, mwenye kuwaonea huruma watu elfu elfu, mwenye kusamehe uovu na makosa na dhambi, wala si mwenye kumhesabia mtu mwovu kuwa hana hatia kamwe, mwenye kuwapatiliza watoto uovu wa baba zao na wana wa wana wao pia, hata kizazi cha tatu na cha nne. Nafikiri tumeona hapa kwenye mstari mmoja kumetajwa neno uovu, kumetajwa neno makosa na kumetajwa neno dhambi. Nafikiri ndio maana nikasema haya ni mambo matatu tofauti. Na kwenye grama za Kiswahili unajua yangekuwa yanafanana, asingesema hivi ni mwenye kusamehe uovu na makosa na dhambi. Maanake kwenye grama ya Kiswahili maanake angesema mwenye kuwasamehe uovu, makosa na dhambi. Maanake hii tungejua ni kitu kimoja au ni mambo ambayo yanafanana, lakini kwa sababu ni mambo tofauti ndio maana ni uovu na makosa na dhambi. Kwa ni vitu viwili au vitu vitatu tofauti. So kuonyesha kuwa haya ni mambo matatu tofauti, ndio maana hapa katikati kuna hivi viunganishi sasa, na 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 ni kuunganisha kati ya kitu kimoja na kingine ambavyo havifanani. Yes, ndio maana yake. Sasa naomba nianze hapa kusoma, ni kuangalizia hapa tena kwenye Zaburi ya 51 mstari wa 13. Zaburi ya 51:13. Anasema, nitawafundisha wakosaji njia zako na wenye dhambi watarejea kwako. Si umeona kuna kosa alafu kuna dhambi hapa. Kwa ni vitu viko tofauti kidogo hapa. Kwa hiyo lazima tuweze kuona. Hata haya maneno ukiangalia hata kwa Kiingereza yako tofauti. Ukiangalia neno uovu ni iniquity kwa lugha ya Kiingereza. Lakini ukiangalia neno makosa ni transgression. Makosa, transgression kwa neno lugha ya Kiingereza. Ukiangalia dhambi ni sin. Kwa unaona ni vitu vitatu tofauti na nitaenda kuvielezea hapa. Ndio maana hapa sasa unaona Daudi huyu anasema nitawafundisha wakosaji njia zako na wenye dhambi watarejea kwako. Kwa sababu mtu anakosa, akikosa akiondoka ndio anakuwa mwenye dhambi, alafu baadaye inabidi arejee kwa nani? Kwa Mungu. Sasa tutaanza kufafanua kwanza kosa ni nini. Kosa ni sawa na kufanya kitu kwa namna kisivyo stahili. Kosa ni kufanya kitu kwa namna isivyostahili. Kwa lugha rahisi, mtu anaposema nimekosea ni sawa na kusema amefanya kitu ambacho hakustahili kukifanya. Ndio maana yake, yaani umefanya kitu isivyostahili. Mfano mmojawapo, unaweza ukawa unaendesha barabarani, kwa wale madereva wanafikiri wanaelewa, ukakuta kibao kimeandikwa 50, lakini wewe kwenye gari yako pale dashboard ikakusomea 80. Manake umeenda spidi zaidi kuliko maelekezo uliyopewa. Kwa manake umefanya kitu kwa namna kisivyostahili. Manake lile linakuwa ni nini? Ni kosa. Kwa mfano, Biblia inaposema kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 38, Matendo ya Mitume 2:38, anasema tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina lake Yesu Kristo mpate ondoleo la dhambi zenu, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Sasa akitokea mtu anakwenda kunini, maana hapa amesema tubuni mkabatizwe. Akitokea mtu anaenda kumnyunyizia mtu maji kichwani kama ishara ya ubatizo na kuepuka ule ubatizo wa maji mfano ya kuzamisha, kisha akatumia jina lingine ambalo sio jina la Yesu Kristo kumbatiza yule mtu, manake huyu sasa mtu ni sawa na kwamba ametenda kosa isivyostahili. Kwa sababu hapa amesema tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina lake Yesu Kristo. Akatokea mtu ameenda kumbatiza mtu kwa jina lingine na sio jina la Kristo, manake huyu mtu amefanya kosa hapa. Nafikiri inaeleweka. Kwa unaona mfano habari ya mwana mpotevu katika Biblia. Mwana mpotevu alikuwa amefanya kosa, ndio maana baada ya kwenda kutapanya mali aliyopewa na baba yake, alipoanza au ilipoisha ile mali, akaanza kupata shida. Biblia inasema akazingatia kurudi kwa baba yake, na aliporudi akasamehewa, maana pale alikuwa amefanya ni nini? Ni kosa. Ndio maana Waswahili wanasema kufanya sio kosa, bali kurudia kosa ni kosa kubwa. Kwa hiyo kosa ni kitu ambacho kinafanywa na isivyostahili au kwenda kinyume na vile ambavyo utaratibu ulivyowekwa. Lakini katika maisha haya ya kawaida watu waga tunafanya makosa. Kwa hiyo kukosea ndugu zangu au kukosea waga tunawakosea wazazi, tunawakosea ndugu zetu, mabosi wetu kazini au jamii inayotuzunguka. Na usiogope kufanya makosa. Na naomba nikuambie hivi, kufanya kosa usiogope, kwa sababu kama hujawahi kufanya kosa ina maana haujawahi kujifunza kitu chochote maishani. Ndio maana Waingereza wanasema we learn through mistakes. Tunajifunza kutokana na makosa. Usiogope kufanya makosa. Kama hujawahi kufanya kosa, it means hujawahi kujifunza. Kuna wakati fulani mimi nilikuwa nimeendesha gari spidi, nimeenda mpaka 70, nikasimamishwa na askari njiani. Akaniambia, unaona hapa ume overspeed. Ili eneo ni spidi ya 50. Ndo nikaelewa kumbe natakiwa kuwa makini kuangalia vibao barabarani. Lile lilikuwa ni kosa ambalo nilielewana na yule askari, tukaelewana vizuri tu, lakini lilikuwa ni kosa ambalo linakuja kunifundisha kuwa siku nyingine niwe makini barabarani nikiwa naendesha, niangalie vibao vya barabarani. Kwa hiyo usiogope kufanya kosa. Kosa siku zote huwa tunafanya makosa ili tujifunze. Haya, naomba niende kwenye neno uovu. Uovu kama inavyopatikana katika Biblia, uovu unafafanuliwa kuwa muovu au mpotofu wa asili au tabia. Kwa kimsingi inaonyesha sio kitendo, lakini ni tabia ya kitendo na inatofautishwa sana na dhambi. Kwa hiyo tuna maneno uovu wa dhambi yangu. Uovu sio kitendo ila ni tabia ya kitendo. Uovu sio kitendo, ila uovu ni tabia ya kitendo. Utanielewa vizuri. Mfano, ukisoma Zaburi ya 32 mstari wa 5 inasema uovu unaweza kuelezewa kama kiini cha ubaya au uovu, wakati dhambi ni sifa. Manake uovu ndio kiini chenyewe, ndio chanzo chenyewe. Ukiangalia kwenye kamusi ya Merriam-Webster, inatoa muktadha zaidi wa maana ya uovu kama inavyotumiwa katika sentensi ifuatayo. Kwa mfano, matumizi ya mihadarati haramu si tu ni uharibifu wa afya ya kibinafsi, bali pia ni uovu unaodhoofisha jamii zetu. Maana haya ndio matumizi sasa, yani amini hiyo kamusi ya Merriam-Webster inatoa muktadha zaidi ya namna ya uovu kama unavyotumiwa katika sentensi hii, ambayo sentensi hii uovu ukiuelezea, ukiambiwa tungia sentensi kwenye uovu, inasema matumizi ya mihadarati au matumizi ya bangi si tu ni uharibifu wa afya ya kibinafsi, bali pia ni uovu unaodhoofisha jamii yetu. Kwa maana yake ni tabia ya kitendo. Kutokea wapi? Kutokea ndani ya mtu. Ndio maana ya nini? Maana ya uovu. Kwa hiyo sasa, maana ya uovu, uovu unaonyesha uamuzi wa ufahamu. Uovu huo unaonyesha uamuzi wa ufahamu. Yaani inamaanisha uovu waga unaanzia ndani kabisa ya nafsi ya mtu, ndiko uovu unakokaa, au moyoni kwa mtu, kule ndani, ndani kwa mtu, mtu yule wa ndani, huko ndiko kiwanda cha kutengeneza uovu na kuuleta nje. Alafu ukishatokea nje sasa, ndipo sasa sisi tunaona hii ni dhambi. Nafikiri unanielewa, kwa sababu uovu ni kule kule ndani, ndani ya nini? Ndani ya moyo. Hivyo kabla ya dhambi huaga ni uovu ndio unaotangulia. Mithali 12:20 inasema hivi, Hila imo mioyoni mwao wafikirio maovu au uovu. Hila. Amesema hila iko moyoni mwao wafikirio uovu. Kwa hiyo umeona, yani ni kuanzia ndani kabisa ya nini? Ya moyo. Kutenda maovu ni kuendelea bila kutubu. Kutenda maovu ni kuendelea bila kutubu. Sawa na kitabu cha Mika sura ya 2 mstari wa 1 inasema, ole wao wapangao uovu, wale wanaopanga mabaya vitandani mwao, kulipopambazuka wao huitekeleza, kwa sababu iko katika uwezo wao kuifanya. Naona na katika Zaburi ya Daudi ya toba anamlilia Mungu akisema, unioshe maovu yangu yote na kunitakasa na dhambi yangu. Hiyo kulingana na Zaburi ya 51 mstari wa 2. Kwa Mungu huwa anasamehe uovu kama anavyofanya dhambi ya aina yoyote tunapotubu kiukweli, kutokana na Waebrania 8:12. Hata hivyo, uovu ulipoanza moyoni, unapoanza moyoni ule uovu, bila kuukataa, uliacha ukawa na maendeleo ule uovu, maendeleo yasiyozuilika hadi kufikia hatua ya dhambi ya kimakusudi bila hofu ya Mungu. Kwa manake ni uovu ndiko unakoanzia. Ukiona mtu leo hii anaenda kuzini, ni uovu ulianzia ndani, alafu matokeo yake sisi tunakuja tunaona matokeo. Ndio maana unaona Yesu Kristo alisema, mmesikia imenenwa usizini, lakini mimi nasema mtu anayemwangalia mwanamke kwa kumtamani, huyu ni kwamba tayari moyoni mwake amekwisha kufanya nini? Amekwisha kuzini naye. Kwa sababu uovu ni kitendo kinaanzia wapi? Kinaanzia ndani. Kwa kukua kwa dhambi isiyo na haya wakati mwingine huonyesha kama kikombe cha uovu kikijazwa hadi kufikia ukingo wa kile kikombe. Naomba nikusomee, sio kusomea, nitakutajia Warumi 1:28-32 inaelezea upotovu huu kwa kina. Wana wa Eli ni mfano wa kibiblia ya wenye dhambi ambao Mungu aliwahukumu kwa ajili ya maovu yao. Badala ya kutubu, wana wa Eli waliendelea na maovu yao hadi majuto, haikuwezekana tena kutubu. Hawa watoto wa Eli, nafikiri wengi tunajua kitu walichokuwa wanakifanya na vitu vya namna hiyo. Sasa tumwangalie mtu mmoja hapa wa mfano ambaye uovu ulianzia moyoni mwake mpaka kupelekewa kuondolewa kwenye himaya yake, na huyu mtu sio mwingine, alikuwa anaitwa Lucifer. Lucifer, ukisoma kitabu cha Ezekiel sura ya 28, tutaona pale Mungu anamwambia huyu Lucifer, sura ya 28, naomba nisome mstari wa 15. Anasema, ulikuwa mkamilifu katika njia zako tangu siku ile ulipoumbwa, hata uovu ulipoonekana ndani yako. Biblia ya Kiingereza inasema, thou wast perfect in thy ways from the day that thou wast created, till iniquity was found in thee. Si, unaona hapa, yani huyu Lucifer ambaye baadaye anakuja kuitwa Shetani alikuwa yuko perfect, lakini kumbe uovu ulianzia wapi? Ndani. Ndio maana nikasema uovu ni tabia ya kitendo, sio kitendo. Kitendo ni dhambi. Yaani dhambi ndio kitendo chenyewe. Mtu anapoenda kuzini pale, ameenda umemkuta hivi yuko tayari anazini, manake kile ni kitendo. Lakini kuna tabia ya kitendo kile ni uovu ambao ulikuwa umeanzia ndani. Au mtu akienda kuiba, ukiona mtu anaongea uongo, mtu anasengenya, ni imeanzia huku ndani, ndani ya nini? Manake ni uovu huo umeanzia huko ndani. Kwa hiyo iko namna hiyo. Kumbe kuanguka kwa shetani hakukuwa tu kumetokea ghafla, ni kitu kilianzia ndani yake, ni uovu ulianzia ndani ya moyo wake mpaka anguko lake linakuja kutokea. Huo ni uovu. Lakini naomba tumalizie sasa na dhambi, kwa sababu tulikuwa tunaangalia mambo matatu hapa: kosa, uovu na dhambi, au makosa, maovu na dhambi. Sasa tuende tumalizie na dhambi. Dhambi ni kwenda kinyume na sheria ya Mungu, ikiwa na maana kuwa ni yale mambo yote yaliyokuwa yanafanyika kinyume na Torati au sheria ya Mungu yalikuwa yanajulikana kama dhambi. Dhambi ni kwenda kinyume na sheria ya Mungu. Mungu amekuamuru usiibe, unaenda unaiba. Mungu amekuamuru usizini, unaenda kuzini. Mungu amekuamuru usishuhudie uongo, wewe ndio msengenyaji namba moja hapo mtaani kwenu. Lakini ikiwa na maana kuwa mtu yeyote atakayeonekana ameivunja hiyo sheria ni sawa na amefanya dhambi au ameiasi sheria. Ilijulikana kwa mtu huyo kabla ya kuiasi sheria yenyewe, alijua kabisa jambo hilo.
Alilolifanya lilishahakikiwa na kutolewa rasmi kuwa ni makosa, na kwamba mtu yeyote anayefanya hivyo hana udhuru, atastahili adhabu ya namna fulani. Lakini yeye kwa makusudi anakwenda anafanya hiyo, kwake inakuwa ni dhambi na haina huruma. Ni lazima atimize deni lake la kuadhibiwa kwa dhambi aliyoifanya. Hata ukitembea huko barabarani, we dereva unaendesha gari, unaendesha pikipiki, bodaboda, ukafanya dhambi huko, manake kuna kosa ambalo utaadhibiwa. Ndio maana Kaisari ameweka faini kwa ajili ya ile dhambi uliyoifanya. Maybe umeovertake mahali ambapo hapakutakiwa, au umeenda ume overspeed mahali ambapo ni speed ya 50, vitu vya namna hiyo. Kwa mfano, tunaona Biblia ilikataza na hata sasa inakataza kuzini au kuua au kuabudu sanamu. Hivyo basi, angali mtu akijua kabisa Mungu kakataza kufanya mambo hayo, mpaka akaamua kuyaandika katika vibao vya mawe na nyingine katika kitabu, alafu mtu huyo anaenda kuzini au kuiba au kuabudu sanamu kwa makusudi kabisa, mtu huyo ndio tunasema kafanya dhambi au kaiasi sheria. Ndio maana ya dhambi. Kwa maana nakwambia haya maneno matatu yana maana tofauti. Sasa mtu anapofanya dhambi kwa maana kwamba kwenda kinyume na sheria ya Mungu aliyoiweka, maana yake kuna adhabu inayofuatana na dhambi ile aliyoifanya. Atakuwa ni mtumwa wa dhambi ile aliyoifanya. Ndio maana Mungu Mwenyezi, maandiko matakatifu, Mungu Mwenyezi katika maandiko matakatifu anatoa wito wa watu kutubu na kurejea. Maana dhambi unaitubia. Umeona, dhambi unatubu na kufanya nini? Na kurejea. Ndio maana unaona kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 3 mstari wa 19 inasema, tubuni basi mrejee ili dhambi zenu zifutwe, zipate kuja nyakati za kuburudishwa kwa kuwako kwake Bwana. Bwana amekuja miongoni mwetu, amekuja katikati yetu, amezaliwa, akaishi duniani, akasulubiwa, akateseka, akafa, akafufuka siku ya tatu. Ni ili sisi tuweze, dhambi zetu ziweze kufutwa, zipate kuwepo nyakati za kuburudishwa, kwa sababu tumeondokana kinyume na nini? Kinyume na zile dhambi. Tuko nje na kabisa na nini? Na zile dhambi. Kwa hiyo ndio maana halisi ya hili ninalokuambia. Kwa haya ni maneno matatu tofauti kati ya kosa, uasi, kosa na dhambi. Yes, ndio maana yake. Haya ni maneno matatu tofauti. Kama nilivyosema, uovu Kiingereza ni iniquity, lakini makosa Kiingereza ni transgression, lakini dhambi kwa lugha ya Kiingereza ni sin. Kwa ni vitu vitatu tofauti. Na tuliona ule kile kitabu cha Kutoka ule sura ya 34 mstari wa 7, yote yameorodheshwa pamoja anaposema mwenye kuonea huruma watu elfu, mwenye kusamehe uovu na makosa na dhambi. Kwa hiyo haya yako namna hiyo. Ninakushukuru sana unaendelea kufuatilia. Mwenyezi Mungu akubariki. Una swali lolote usiache kutuachia hapo kwenye comment, na sisi tutalifanyia kazi kama ambavyo tumeendelea kufanyia kazi maswali ya ndugu zetu ambayo wamekuwa wakiyauliza, ili tuweze kuwa na uelewa na ufahamu mpana katika kulijua neno la Mungu. Mwenyezi Mungu awabariki sana. Kwa majina yangu naitwa Isaya Benson, mwalimu wa neno la Mungu. Asante sana.